Mkasa huu wa kweli umeandikwa na Kaka Keni Simba Mpole ambaye anapatikana kwa nambari za simu ni 0653410187, na mkasa huu ni wa kweli kabisa na unaletwa kwako na mtangazaji wako Depo Mtei. Tuendelee na sehemu yetu ya 4 pale tulipoishia. Basi maziko ya mke wangu Tekla yalifanyika bila maombolezo, kwani mimi pamoja na wanachama wenzangu tulimzika kama mzoga wa mnyama asiye na thamani. Ndugu wa marehemu walifika msibani, angali tushamstiri ndugu yao kaburini. Kitendo hiki kilizua minong'ono baadhi ya ndugu wa marehemu. Wengine walienda mbali na kusikika wakisema kuwa huyu bwana ametudharau. Ana uthubutu gani wa kumzika mwanetu bila sisi nduguze kuwamo? Inabidi tumuite nyumbani na tumkalishe chini atueleze. Wiki mbili ziliyeyuka kama mshumaa tangu Tekla aage dunia. Nilipata ujumbe anahitajika ukweni kwa wazazi wa Tekla. Bila ajizi nilitikia wito. Siku iliyofuata niliwasili ukweni, kijiji cha Kwafungo mkoani Tanga. Nilipofika nilikaribishwa vizuri na ndugu wa marehemu. Karibu shemeji, keti kwanza kwenye mkeka ili upate kifungua kinywa wakati tukiwasubiri baba na mama watoke ndani, alinieleza mdogo wa marehemu. Baada ya sekunde kadhaa baba yake Tekla, mzee Msisiri, alitoka ndani. He, uzee ushanikamata jamani, mzee Msisiri ailalama, kisha akajibwaga kwenye zulia lililokuwa limetandikwa chini. Haya, habari za huko utokako mwanetu? Alihoji mzee. Kwema tu baba, mbona unahema kama vile umepanda mlima Kilimanjaro? Nilimuuliza mzee Msisiri aliyekuwa akizivuta pumzi kwa shida. Ala, unauliza wakati unaona uzee ushanifika? Sina maarifa mwanangu, tegemeo langu lilikuwa kwa binti yangu Tekla. Akipata chochote huko mjini anatutupia na sisi wazazi wake tuweze kusukuma siku. Mzee Msisiri aliongea angali macho yake yakiwa tayari yashatengeneza vijito vya machozi. Aliendelea kuongea, sisi tumekuwa vipofu juu ya msiba wa mwanetu, kwani hatujui ni kipi cha zaidi kilichopelekea apoteze uhai wake ghafla. Lakini kubwa kuliko tulilokuitia ni utueleze ulikuwa na maana gani kumzika mwanetu bila sisi ndugu zake kuhudhuria mazishi yake. Hata mimi sijui ni kipi kilichopelekea kifo chake, kwani alianguka bafuni na kupoteza fahamu. Tulimpeleka hospitali ambako alikaa huko takribani siku 4. Sikutaka kuwaeleza kwani nilihofia kuwapa presha na msongo wa mawazo. Siku ya 5 Tekla alifariki na daktari akanieleza kuwa inabidi azikwe mapema maana mwili wake umeshaanza kuharibika. Nilijieleza kwa ufupi na kwa kujitetea. Hivi unajua uchungu wa mwana wewe? Bado sisi ndugu wa marehemu tuna mashaka na wewe. Na kuthibitishia nitazunguka mashariki na magharibi, kaskazini na kusini mpaka nijue ni kipi kilichompelekea kifo cha mwanangu, alinihakikishia baba marehemu. Kisha akajizoazoa pale chini kwenye zulia na kurudi ndani kwake. Wakati huo ndani ya nafsi yangu nilijawa na minong'ono, sasa nimefanya nini? Ona vikongwe hawa wanadondosha chozi kwa uchungu na kunitupia lawama juu ya mwana wao. Hivi dunia unanipeleka wapi mimi? Nilijutia na kujiuliza maswali lukuki moyoni mwangu. Kimya kilitawala hadi pale nilipoamua kuaga ili nirudi Dar es Salaam. Baba naenda, lakini juma lijalo nitakuja nimweleze Nitakuja, nilimweleza mzee Msisiri. Haya mwanangu, nakutakia safari njema na iliyojaa baraka tele, na huko uendako Mungu akutilie wepesi ufaulu kila hatua, alijibu mzee Msisiri kwa maneno ambayo sikuwa na uhakika nayo kwamba yalitoka rohoni, kwani aliniahidi kuwa atavunja hata nazi njia panda, atazunguka mashariki na magharibi, kaskazini, kusini, mpaka ajue kilichomuua binti yake. Basi sikuona haja ya kupoteza muda. Niliwasha gari na kuifuata barabara ielekeayo jijini Dar es Salaam, ambako ndiko nilikokuwa nikiishi. Kunako saa 2 za usiku nilikuwa tayari nishawasili nyumbani kwangu. Niliketi sebuleni kwangu nikiwa katika hali ya tafakari nzito. Nikapata wazo nimweleze Grand Master ambaye ndiye alikuwa mkuu wa chama chetu habari za mzee Msisiri na hatua anayotaka kuichukua juu yangu. Wakati nikiwaza hayo, ghafla nikasikia ngurumo ya gari nje ya nyumba yangu. Nikatoka nje kuangalia ni nani. Kwa bahati nzuri alikuwa ni mkuu wa chama chetu. Usiku huo kwa kuwa hakuwa pekee, bali aliongozana na binti ambaye sikuwa namfahamu. Mkuu alinieleza kuwa binti yule anaitwa Angel Devil. Nitakuwa naishi naye kama mke wangu. Watu watakuwa hawamuoni isipokuwa mimi pekee. Kauli hiyo nilishangaza sana kwa kuwa sikutegemea katika maisha yangu kuja kumuoa mwanamke jini. Sikuwa na pingamizi kwa kuwa unapokula kiapo cha Freemason unakuwa tayari umeshaapa kutekeleza yale yote utakayoambiwa. Haijalishi yatakupendeza nafsi yako au hayatakupendeza, hiyo ni lazima na sio hiari. Mkuu alinieleza kuwa ndoa yangu na Angel Devil itatakiwa kufanyika jengo la White House lililopo Mbezi. Kisha akaeleza kuwa kwa thamani ya binti huyo nitatakiwa nitoe kafara ya mama yangu mzazi na damu yake inywewe na wanachama wote wa Freemason watakaodhuru au watakaozuru sherehe yangu. Hapo ndipo nilipoishiwa na nguvu kabisa na kuhisi dunia imeamua kuniadhibu. Je, nini kitaendelea? Fuatana nami sehemu ya 5 niweze kukujuza zaidi kitu gani kilichoendelea baada ya kijana huyu kupewa sharti la kumtoa mama yake kafara kwa ajili ya damu siku yake ya ndoa. Langu jina naitwa Depo Mtei. Usisahau kusubscribe, pia weka comment yako kuhusiana na kisa hiki. Bye bye.